Hii ni Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George. Mwendelezo wa matukio ya kimichezo au taarifa zile za kimichezo basi unazipata hapa. Yote kwa yote ni mchezo uliochezwa jana kati ya Fountain Gate na Simba Sports Club, mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1, mchezo ambao ulikuwa na matukio tata kadha wa kadha. Hivyo Bongo Headlines tumeona ni vyema tukikutanisha na mchambuzi. Tupo na Michael Iyela atupe tathmini ya mchezo ulivyokuwa na yale matukio tata yote, basi ataenda kuyaweka wazi. Michael Iyela, mambo vipi?
Bwana shwari, mambo anasemaje?
Kwema kabisa kaka.
Niko vizuri sana.
Naona umevaa sweta Dar es Salaam joto.
Ndo kodi yangu na nishazoea. So je, mimi mwili wangu hauna jasho jingi.
Hauna jasho jingi.
Kwa hiyo nikivaa sweta pia nakuwa fresh. Wala hata sihangaiki sana. Lakini pia uzuri nakaa ndani kidogo muda mwingi nikitoka nje. Hapa nimetoka tu kwa sasa hivi lakini narudi zangu ndani hapo nikae zangu niangalie dunia inavyoenda fresh. Lakini hainiumizi nikuhakikishie.
Haikuumizi. Azamu ya hisia kutosha.
Kwa sababu mimi pia mwili wangu sio kama wa Rashid Hamisi. Unajua Rashid Hamisi? Jamaa moja kibonge hivi. Mwili wake unatoka jasho kila muda. Sasa mimi jasho lenyewe chache.
Sawa.
Kwa fresh.
Okay. Michael Iyela, tuzungumzie mchezo wa jana ambao ulikuwa na matukio tata kadha wa kadha kati ya Fountain Gate na Simba Sports Club. Mchezo uliomalizika kwa sare ya 1-1. Mchezo ulikuwa na matukio tata kibao. Hivyo tuanze kuzungumza, unipe tathmini ya mchezo mzima ulikuwa vipi?
Ya, kwenye mechi yenyewe kiufundi na kwa mbinu ambazo timu zote walitumia, nafikiri kila mmoja alijaribu kudisplay kile ambacho kilikuwa ni bora zaidi kwa upande wake. Kwa maana ya Fountain Gate, it's obvious wao walikuwa wanaingia kama second team kwenye mechi, na wao walikuwa wanalazimika tu kuwa ni timu ambayo pengine inalazimika kujibu zaidi maswali ambayo wataulizwa na Simba Sports Club kuliko wao ambao wanaweza wakauliza maswali Simba Sports Club kwenye eneo la kuzuia. Japo kuna moment zitatokea kufanyika hivyo, lakini it's obvious unachotegemea kukiona ni kwamba Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kwenye maeneo mengi yale ambayo wanasema either kwenye kupossess, kutengeneza nafasi, kushambulia zaidi, kudominate mechi na vitu vingine vya namna hiyo. Simba alikuwa anategemea kufanya hivyo. Na of course ilikuwa hivyo kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ilikuwa ni mechi ambayo Simba alikuwa amebakia kwenye ile misingi yao bora ambayo msimu huu Mwalimu Fadlu amejaribu kuitengeneza, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ngumu kufikika kwenye eneo lao la kiuzuiaji kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Ulikuwa unaona ni mara chache ambazo Fountain Gate walikuwa wamefika kwenye lango la Simba. Tafsiri yake ni kwamba mpango wa Simba kwenye kuzuia bado ulikuwa umebakia kuwa ni mzuri, kwa maana ya backline plus Kagoma ambaye anakaa juu yao analinda vizuri, hawafikiri zaidi kwenye eneo lao, kitu ambacho pengine kimefanya Simba kubakia kwenye namba nzuri za clean sheet ambazo wamepata kwenye ligi kuu, kwa maana ya timu, lakini pia namba ya magoli ambayo Simba ameruhusu kwenye msimu huu so far imekuwa ni namba ndogo, kwa maana wameruhusu magoli kwenye mechi chache. Waruhusu goli kwenye mechi dhidi ya Coastal Union magoli mawili, dhidi ya Yanga goli moja, dhidi ya Kagera pia magoli mawili na goli lingine ambalo wameruhusu kwenye mechi ya jana. Jumla ya magoli 6 ambayo wameruhusu. Na magoli 6 ambayo Simba ameruhusu unaweza ukayafanyia uchambuzi, unaona wameruhusu ya magoli kwenye michezo minne pekee. Tafsiri yake ni kwamba the rest wametoka na clean sheet kwenye mechi ambazo wamecheza za ligi kuu. Kwa hiyo kwenye ile eneo la kuzuia Simba bado alikuwa anaonyesha kwamba mpinzani hatakuwa na kazi nyepesi ya kuifungua safu yetu ya kiulinzi na kumfikia golikipa wetu na pengine kuruhusu magoli mengi kwenye mechi. Lakini ukiachilia mbali hilo la kujizuia ambalo ni jambo la msingi pia kwenye mechi ya mpira miguu, angalia pia jinsi ambavyo Simba walidominate mechi kwa muda mwingi wa mchezo. Boksi la Fountain Gate ni kama lilikuwa linatumika zaidi kwa kucheza mpira na walikuwa wamedominate mpira kwenye eneo la juu kabisa hapo katikati na kuendea juu kwenye eneo ambalo Fountain Gate walikuwa wanalazimika kuzuia. Hilo lilikuwa ni jambo lingine ambalo kwao lilikuwa ni bora zaidi. Lakini kwenye eneo lingine ambalo Simba wanaweza wakawa na waangalia, walikuwa bora bado kwenye eneo la kutengeneza nafasi kama ambavyo mechi nyingi huwa wanafanya. Wanatengeneza nafasi nyingi kwenye mechi. Kuna mechi ambazo wanatumia na kufunga magoli mengi, kuna mechi ambazo huwa zinatokea wakafunga goli moja kama ambavyo wamefanya kwenye mechi ya jana ama walifanya kwenye mechi zingine ikiwemo mechi ya Mashujaa na mechi zingine. Lakini kutengenezaji wa nafasi ulikuwa unaona jinsi ambavyo ulikuwa kwenye right track, kwamba alikuwa ametengeneza nafasi kadhaa ambazo mwisho wa siku unaweza ukamtupia lawama mtu kwamba timu imesha kusupport, imefika juu kwenye eneo la kushambulia, lakini wewe umeshindwa kufunga. Hiyo tafsiri yake ni kwamba mpango wa timu umekamilika, lakini ni mchezaji pekee ambaye ameshindwa kutimiza hilo jukumu la kuweza kufunga na kuipa timu kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo kwangu nafikiri ilikuwa ni mpango ambao Simba walikuwa wameingia nao. Lakini kwa Fountain Gate kitu ambacho nawapongeza zaidi ni kwamba Robert Matano Miongoni mwa vitu ambavyo alifanya vikawa bora zaidi ni kuona jinsi gani ambavyo anaweza akawa na wachezaji ambao kwenye eneo la energy ambao wataitoa kiwanjani itakuwa ni kuanzia asilimia 85 kwenda juu. Kwenye kikosi ambavyo alikuwa amekitoa, angalia wale wachezaji ambao alikuwa amewatumia kwenye mechi. Kuna baadhi ya wachezaji unasema kwa nini huyu ameanza over mtu fulani, lakini angalia kile ambacho alikitoa. Kwa mfano kwenye starting 11 yao kumkosa mtu kama Makame kwenye eneo la kiulinzi, inawezekana ilikuwa inauliza maswali mengi kwamba kwa nini Makame hayupo wakati amepata nafasi ya kucheza mechi nyingi na ndiye nahodha wa timu. Lakini angalia mtu ambaye alienda kuchukua nafasi kwenye ile eneo, super performance ambayo alionyesha, wale kina Joram kwenye eneo la chini walivyokuwa wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anahitaji wachezaji ambao walikuwa na energy ya kutosha kiwanjani, ambao hata katika mazingira ambayo timu itakuwa imepoteza mpira itakuwa ni rahisi kwao kufanya recovery ya kurudisha mpira kwenye miliki yao. Ulikuwa ni mpango mmoja ambao kwao ulikuwa ni mzuri sana kwa Simba ambacho wali, I mean kwa Fountain Gate ambacho walikuwa wamekifanya. Lakini kingine nafikiri ni mwalimu Matano pia kuona kwamba anaweza akawa na mabadiliko ya wachezaji ambao watakuja pia kumuongezea kitu kile kile ambacho yeye anatamani kukiona kwenye mechi. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo kwenye eneo la kiufundi unaona mpango ambao Simba aliingia nao mzuri kabisa kwenye eneo la kushambulia na kuzuia, lakini kinachobakia kwa upande wa Fountain Gate unawapongeza zaidi kwa sababu wao wameenda kupambana na Simba kwenye eneo la kuzuia na wamewazuia Simba kwenye mechi, wamefunga goli moja licha kwamba walitengeneza nafasi kadhaa kwenye mechi hiyo.
Sawa, tuelekee kwenye goli la kwanza walilopata Simba Sports Club baada ya faulu waliochezewa Ladack Chasambi, lakini kuanzisha haraka haraka na kupata goli kutoka kwa Ladack Chasambi mpaka kwenda kwa Leonel Ateba. Namna hilo goli lilivyofungwa, wengine wanazua utata wa kusema kwamba haikupaswa kuwa goli, faulu haikupaswa kuanza, mwingine anakuambia ilikuwa offside. Kauli ni nyingi sana, hemu tupitishe kidogo kwenye hilo.
Ya kama concern itakuwa ni offside, unaweza ukaielewa kwamba ni concern ambayo utatakiwa sasa kuangalia wakati Ladack Chasambi anaupokea ule mpira kutoka kwa Jean Charles Ahoua alikuwa kwenye eneo gani. Of course ukiangalia kwenye engo mbalimbali unaona kama kuna sehemu ya Ladack Chasambi ambayo ilikuwa imezidi kwenye kile ambacho alikuwa amekifanya, kwa maana ya sehemu ambayo alikuwa amepokea mpira na mlinzi wa mwisho wa Fountain Gate sehemu ambayo alikuwa amesimama, Ladack ni kama alikuwa amezidi kidogo kwenye eneo la kuotea. Hiyo ni dhana nyingine. Of course ni dhana ambayo mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutolea majibu alikuwa ni line number 2 ambaye yeye ndo alikuwa anatakiwa kunyosha kama ni offside kwa vile ambavyo sisi tumeona kwenye faida ya picha ya marejeo. Lakini kwenye instance ya kuanzisha mpira kwa haraka, kitu ambacho kanuni na taratibu za mpira wa miguu, tuseme sheria za mpira wa miguu kwenye mapigo ya fouls ambazo zinatokana na kosa ambalo walikuwa wamelifanya Fountain Gate, ni pigo ambalo mnufaika ni timu ambayo inashambulia. Yaani kwenye tukio lile mnufaika ni Simba Sports Club, sio tena Fountain Gate. Tafsiri yake ni kwamba timu ambayo inapiga mpira kwenye yale maeneo tumezoea mara kadhaa mwamuzi anahesabu hatua zile, wanasema miguu 10 ile, miguu 10 ambayo yeye atakuwa anaona kwamba ni umbali ambao anapewa faida mtu ambaye anashambulia ili aweze kukuadhibu wewe ambao umefanya kosa. Sasa nani ambaye anawajibika na kuomba kupewa huo ukuta? Ni mtu ambaye anashambulia. Kwa hiyo kwenye ile tukio uanzishe mpira au ni tukio ambalo unaweza kuanzisha katika mazingira yote. Sasa ukiangalia foul wakati inapigwa, angalia reaction za mwamuzi. Kwenye reaction ambazo mwamuzi zinakuonesha kwamba unatakiwa kusubiria filimbi yake, ni pamoja na yeye anakuonesha ishara kwamba unatakiwa kusubiria filimbi. Lakini wakati huo huo yeye mwenyewe pia anaweza akawa anasubiria kukuambia wewe ambaye unapiga kwamba unatakiwa kusubiria filimbi yako. Lakini inatokana pia na foul ambayo unaifanya. Ni obstruction ya namna gani ambayo umeifanya ambayo itapelekea mwamuzi either kutaka usubirie filimbi yake ama usisubirie. Kwa hiyo kilichokifanya Simba kwa ile tukio ni baada ya foul kufanyika na mwamuzi kuamua, mpira unatakiwa kuwekwa chini. Yaani mwamuzi kwenye tukio ambacho kwa anatakiwa kuzingatia ni kwamba mpira huo umekaa kwenye ardhi, kwenye zile nyasi, na huo umesimama, usio unatembea. Of course ukiangalia kwenye mpira alichokifanya Ahoua, mpira aliweka chini ukawa umetulia, akaanzisha kwa Ladack Chasambi. Na kanuni inaenda mbali na kusema kwamba mwamuzi anatakiwa awe anaona, anapata uono wa moja kwa moja wa kile ambacho kinafanyika. Yaani sehemu ambayo mpira unaanzishwa pale, Mwamuzi awe anaona yeye mwenyewe. Na of course refa alikuwa kwenye eneo lile, alikuwa anaona kwamba mpira umesimama, unaweza ukaanzishwa. Kwa hiyo sina haja tena kusema nisimamishe mpira ili niende kupanga ukuta, wakati huyu ambaye anaanzisha ile shambulizi yeye ndiye ambaye ana advantage ya kuanzisha mpira na kwenda kushambulia. Kwa hiyo alikuwa ni jambo ambalo Fountain Gate wanatakiwa kulalamika kwamba kwa nini sisi hatukupewa muda wa kujipanga tuweke ukuta na vitu vingine. Alikuwa ni jambo ambalo alikuwa anatakiwa wao kulalamika zaidi ya kwamba mtu ambaye anapiga ndiye ambaye siku zote unatakiwa kujua kwamba yeye ndio anatakiwa kuomba ukuta. Yaani ana haki ya kuomba kwamba mwamuzi, nataka distance hapa niipate ili mimi kama nataka kupiga moja kwa moja nipate hiyo faida, na sio wewe ambaye unazuia.
Kuna uwezekano wa wachezaji wa Fountain Gate hawakuwa active na lile tukio, hawakukubaliana na ile hali kwamba hii ni foul, ndio maana wakamfuata referee kulalamika. Hiyo yote na Simba kuwa active mapema inaonyesha ukubwa wa Simba kuamka mapema kabla ya timu nyingine bado haijashtuka.
Yes, na hilo ndilo kosa la Fountain Gate ambalo wao wanatakiwa kujilaumu. Kwenye mpira miguu, hata tunavyocheza tu kwenye mpira kawaida kabisa mtaani, ikitokea faulo mwenzako anakumbusha bwana, kaa kwenye mpira hapo. Yaani wewe simama pale kwenye mpira. Kwa nini? Ili umnyime mpinzani nafasi ya kuanzisha mpira kwa haraka. Sasa ukiangalia wale wachezaji wa Fountain Gate baada ya ile tukio kutokea, hakuna mchezaji ambaye alienda kublock mpira. Kila mmoja alikuwa kama anataka kushout kwenda kumlalamikia mwamuzi kwenye ile faulo. Kumbe wao ndio walikuwa wanatakiwa kuonesha kwamba faulo imeshatokea, mwamuzi ashapiga filimbi, sio? Mmoja angeenda kusimama kwenye ule mpira. Angeenda kusimama kwenye ule mpira, maana yake ni kwamba angemnyima nafasi mpinzani ya kuanzisha mpira kwa haraka. Lakini mmeacha mpira uko loose na mwamuzi anaona kwamba sio faulu ambayo anatakiwa kusubiria filimbi yangu kuendeleza mchezo. Maana yake ni kwamba ni concentration ndogo ambayo alikuwa nayo Fountain Gate ndio ambayo imepelekea wao kufungwa lile goli. Wao walikuwa wanatakiwa wenyewe ndio waone kwamba uwajibikaji wetu kwenye ile kosa ambalo tumelifanya ni pamoja na kuzuia mpira usianzishwe kwa haraka, na sio kusema kwamba Simba angesubiria ukuta ambao mwamuzi angeweza kuweka.
Kama vipi kwenye mchezo huo?
Mwamuzi alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Kefa Kayombo, alikuwa mechi iliyopita hii. Sasa kwenye kumreti mwamuzi, nafikiri mwamuzi yeye alikuwa na tension ya mechi na kile ambacho alikuwa anakiona. Japo kwangu mimi tukio la kwa mfano tukio la goli la Simba ni tukio ambalo yeye alikuwa anatakiwa kuona jinsi gani ambavyo wangeweza kuamua tofauti, lakini sio yeye center referee. Pale kwenye tukio lile la offside ni line number 2. Maana yake hapa sasa unaizungumzia wanasema nini ile pair ya waamuzi, sio kwamba waamuzi wote kwa ushirikiano wao walifanya kitu cha namna gani kuifanya mechi kabakia kuwa kwenye maamuzi sahihi. Nafikiri ndio jambo ambalo unaweza ukawa unalizungumzia, lakini so far ilikuwa ni mechi ambayo tension ilikuwa ni kubwa, na hasa tension ilikuja baada ya Simba kuonekana kwamba wanalazimika wao kuwa ni timu ambayo inatafuta matokeo zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Fountain Gate. Kwa hiyo nafikiri hapo ndio ambapo ilikuwa ni changamoto, lakini kwangu mimi ukisema ni mzungumzie referee binafsi yake na performance yake, of course kuna sehemu alipatia, kuna sehemu pia ambazo alikuwa amekosea. Wanasemaga wenyewe makosa ya kibinadamu huwa yanatokea, lakini angalau unatamani kuwa tuna perfection nyingi kwa mwamuzi ili haya makosa ya kibinadamu yasiwe yanajirudia.
Vipi kuhusu red card ya John Noble?
Alikuwa sahihi kwa sababu John Noble alionywa mara ya kwanza kwa kosa lile lile la kupoteza muda, akaonywa kwa kadi ya njano. Kosa la pili pia amekwenda katika mazingira ambayo mwamuzi anataka mechi iendelee, yeye pia ameenda ameonekana kama ana delay kuanzisha shambulizi, kuanzisha mpira ambao ulikuwa umetoka nje. Kwa hiyo ni kosa la kuchelewesha muda ambao tunatakiwa kucheza mechi ya mpira wa miguu. Kwa mwamuzi alimwadhibu mara ya kwanza, akamuonya katikati, akarudia tena akaenda akamwadhibu kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo staili aliyoitumia ndio imekuwa mjadala kwamba kwa nini alikuja na zote mbili, lakini ni issue ya kawaida kwamba mwamuzi alikuja akaona kwamba umefanya kosa, unayo kadi ya njano ambayo ni hii, una kadi nyekundu hii hapa ambayo unachukua sasa hivi, nenda kapumzike jukwani.
Michael Iyela, shukrani sana kwa kutupa muda wako Bongo Headlines kuzungumza na wanamichezo.
Shukrani sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa tunazungumza na mchambuzi wa maswala ya soka, huyo anaitwa Michael Iyela kutokea hapa Azam Media, ndipo tulipokuja kuzungumza naye atuzungumzie huo mchezo kwa uzuri au kwa undani zaidi wa Fountain Gate kati ya Fountain Gate na Simba Sports Club ambao uliisha kwa sare ya bao 1-1.